Najua kwa nini? Hamjui. 7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo.
Mathayo 7:24.
Sikiliza posho hiyo. Kesho uje tena hapa.
Hiyo chakula hiyo.
Hiyo unapewa chakula posho ukaulize vizuri.
Inasema 7:24.
Inasemaje?
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Umeona? Yesu anasema yoyote anayesikia maneno yake akafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Yaani umeona Yesu kala samaki na wewe ukala samaki, wewe una akili. 26 anasemaje?
Na kila asikiaye haya maneno yangu
Na kila asikiayo maneno yake asiyafanye.
asiyafanye, huyu atafananishwa na mtu mpumbavu.
Umeona? Yaani umesikia Yesu kala samaki, wewe ukala nguruwe, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu tu. Ndio maana unataka kujitetea, yaani na wewe wakuone naye umo. Wewe, Yesu anasema is a foolish man, wewe ni mpumbavu. Wataalamu ni sisi tunayekula samaki. Waislamu wangapi wanakula samaki? Mkono juu. Umeona wakiteremka Yesu hapa akiuliza nani anakula samaki? Tunasema sisi hapa. Ambia twendeni kwenye uzima wa milele, tunaenda kula samaki. Ateremke hapa aseme kina nani wanakula nguruwe? Ukinyosha na kuuliza haya gani? Unaniangalia
Haya nimekupa unakataa kusoma, maana inajua inakusuta.
nini?
Nimekupa haya umekataa kusoma.
Hujanipa haya kula nguruwe?
Sijakupa haya, sijakupa haya.
Hujanipa.
Soma Mwanzo 9:1 hadi 3.
Haya soma sasa. Eti chochote kitambaacho kuleni. Ndio haya anayotoa yeye. Eti chochote wewe usisome, mimi nakusomea. Mungu anasema chochote kitembeacho katika ardhi kuleni. Wewe mama yako anatembea ushamla, mpe maiki. Mpe maiki. Wewe ushakula mama yako.
Kwa hiyo wewe unabishana na Mungu.
Abishane na wewe nani?
Ajibu swali, unabishana na Mungu. Mungu kasema chochote kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula kwenu. Sasa wewe unabishana na Mungu?
Hebu subiri. Subiri. Chochote kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula kwenu, sawa?
Yeah.
Mama yako anakwenda aendi.
Tunakuuliza swali, unabishana na Mungu?
Usiniulize. Chukua maiki Mwidini. Unaniuliza nini sasa? Wewe unaniuliza nini sasa?
Kama hivyo basi, mchungaji, utakupa mpaka watoto wako.
Utakula watoto wako utamaliza.
Unasubiri mwanao akianza kutembea tembea unachinja.
Unalamba. Waislamu, swala la nabii. Jamani, leo mimi naona leo tuahirishe muhadhara. Kwa sababu kwanza tunawaheshimu serikali yetu pa kibali ili kesho tuweze kuendelea. Kesho muhadhara ni moto. Kesho kutwa ndio kabisa. Kesho ndio muhadhara moto. Hebu mpe rafiki yangu kwanza tuagane. Sasa rafiki yangu kwanza nilikuwa naomba kwa sababu muda umekwenda. Unaonaje kesho uwe mtu wa kwanza kabisa hapa? Tuje tuulizane maswali vizuri. Unasemaje rafiki yangu?
Nasikitika kukueleza ya kwamba nilitamani niulize maswali yangu leo yote.
Lakini kesho unasafiri.
Kesho nitakuwa kazini muda wa saa 12 ndio natoka, kwa hiyo itakuwa vigumu.
Basi kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uweze kuwahi. Ila Wakristo wengine wapo inshallah. Tuombe inshallah.
Ila ninakuomba usome Biblia uelewe, soma vitu msingi.
Chukua maiki Mwidini. Haya. Nashukuru kwa msaada wako.
Waislamu tangazo.